Mi najiulizaka batu wanaishi namna gani ndani ya hii dunia kwa kuchuruza vitu. Bachuruzi sasa bako nachuruza kweli, batu bako na maroho za nguvu sana sana, batu ni wa mzuri sana kunivu yenye hauwezi ona. Koma unaweza kuwa uko na vichuruzwa vyako kunachuruza, una batoto wenye watakula, una batoto wenye utasomesha, una batoto wenye uko kapabli bali watu yako wapate maarifa kwako. Jizwende ona mwenzako anachuruza, unarudia hauchuruzi, ile roho yenye iko pale katikati. Wale watu wako nguvu. Mimi nabambia wazazi mulio ndani ya dunia, leta mulio ndani ya dunia, hizi shida zote watu wanazo. Kama kuna roho ya mzuri, hauna uwezo ya kusimama msoko, hauna uwezo wa kuona watu wanateseka kama hivyo, hauna uwezo ya kuona watu wanachambana mu masoko juu ya vitu, hauna uwezo ya kuona watu wanachambana juu ya pesa, hauna uwezo ya kuona watu wanalala vibaya, watu wanatumia vitu vibaya. Kama kuna roho, hawezi ona moto na hangaika. Kama kuna roho hawezi penda uwe tajiri, uwe mutu tajiri sana na watu wanahangaika. Kama kuna roho hawezi penda uongozi watu wenye wanateseka. Kama kuna roho hawezi penda ujikusanyie kwa vitu na wengine wanalala njala na uombe Mungu alishaku. Kama kuna roho hauwezi kuwa unatembelea gari ya mzuri, ba mama ba mimba batembee na miguu. Kama kuna roho hawezi ona hizo mambo zizi kunapitikana ndani ya hii dunia, watu waende pambana juu ya kuweka watoto yao. Kama kuna roho vile vyote hawezi weza ishi na hii dunia, hamwezi elewana. Roho nzuri haiwezi ikala ndani ya hii dunia kwa sababu haitawezana na maisha ya watu wanaishi ndani ya dunia. Kama unataka uweze kuishi ndani ya hii dunia vizuri, ifo unakuwa mubaya. Kama kuna roho ya mzuri hawezi kubali vita, njala, ugomvi ya namna hii. Unawezi kuna ikalo kuna waza gisi shida zitatoka. Iwe vitakuwewa miaka 10, iwe vitakuwewa siku na kufaka na ufike kwa hiyo kitu. Njo objectif kila mtu angekuwa nayo hiyo mawazo. Juu vyenye vinapitikana ndani ya hii dunia, huyo Mungu alishabapatia uwezo, alishatupa uwezo ya kuwazia vyenye viko mudunia tunaifanya mzuri ama vibaya. Leta kila mtu unayonisikiliza, hawezi kama ku presida, hawezi uongoza watu, hawezi penda uikale kwa kitu uongoze watu wenye wanateseka hivi, na nyewe wote mulizaliwa sawa na mutaingia mu budongo umoja. Hiyo vitu waza kitu kinatuma unasimama kwa hiyo vitu, waza kitu kinatuma unakuwa presida, waza hiyo kitu takuta ni kitu mbaya sana, ni kitu cha kuangamiza wengine, ni cha kuonesha kama wewe ndio mkubwa kuliko wengine, nabo bakuwe na tamaa ya kuona gisi nabo wanaweza ongoza kama weye, bakuwe sawa weye. Samuko mu vitu gani? Nie bienu kubiwaza kona mimi navisema vinanivunja sana. Leta na kila mtu unayonisikiliza, mimi nabashauria mimi mtoto mdogo, kama munataka mutoke ndani ya shida yoyote, kila mtu sai ajitahidi kuachilia vyenye iko navyo, tujenge dunia upya, watu wote wakutananie kuvyakula, kumanyumba, kubatoto, na wenye bazali bapate kubatoto na benye, Wewe ulishawahi zala mzuri, wengine kuzala mzuri, akikuua muwe ukekuwa na nchi ya kabambi, mwingine kuna kidogo akuue, akikuweza.
Weye ukiwa na vyakula mwingine hana, akuue akikuweza. Weye kama una vitu nyingi kuliko mwingine, mwenye utaweza mwingine amumalize. Chanzo shida yenyiko pale ni kukuwa na kwako na vyako. Hiyo ndo koze inatuma hizo shida zinafika ndani ya dunia. Ukiishi mu dunia, mtu anakwake na vyake, unaishi kwenye unafika, unatumika kwenye unafika, unakuingilia, kuna lala, unaenda mugari yenye iko yako, karibira sio ya mutu, vyote viko umoja, gari mutaendeamo na vitu vitasalia ndani ya dunia. Kwa wengi ndani mwetu, si wote tulio ndani ya dunia. Dunia ina buzito ya vitu munayetosha ndani ya budongo munatia juu. Vyenye vina mafai, vyenye vina mafai, hamujui ona kitu ya mafai na kenye kina mafai. Hata hakina mafai kinaweka huyo mtu juu akiachililie kicho kibaya anayeendesha. Hizo masadaka munayo pana, huyo ni Mungu mwenyewe analomba sadaka. Kwa kutokea Kaini na Abeli hamwezi tafanunua. Mimi nakuja waelewesha vizuri ili mwachili wenye mko navyo. We maskini wakiwa maskini yako na utajiri watajirike, lakini na weye haulale vizuri, haulale na amani. Hizo masadaka munayo pana hamuziwazie. Ni za kuwa wenzenu na nyewe munaripuka nyie wote, ili mujenge dunia bila kupambana kwa kipesa, kwa kifedha. Nisikie nyie wote mlo ndani ya dunia. Asa musiki yake Mungu, hamusikie mtu anasema. Depuis muko mwa hii dunia mwasikia mtu anasema anatingiza mafikiri zenu. Hakuna wa kuwaza kwa kupita, hakuna mwenye tawaza anapita kwenye mawazo yangu. Uwe nani? Ya kwanza uwe mtu ulio ndani ya hii dunia. Kukuwa na kwako tunavikatala, kukuwa na vyako tunavikatala. Nyinyi watu mlio ndani ya dunia mumezaliwa, mumekuta kila mtu kuna kwake. Kwa nini bako kuhakikisha kuwa na kwako na vyako na familia yako pambane? Koma wewe hawezi visambio na vikatala ili uchangie na wenzenu vyenye biko mudunia bila kukuwa na tumbu mrefu, bila kukuwa na mawazo mbaya kuzikusanyia kwa vitu, na utakufa kunaendana navyo. Weye banakufanya mchafu ndani ya hii dunia uchafuke. Mimi hauwezi takatisha, ujisambie, uoneshe kama hauna dhambi, hauna shida yoyote na huyo Mungu. Unakuwa na shida na huyo Mungu kwa sababu wewe unakubali kukuwa na kwako na vyako. Sawi kijiji kuna katala, tukijenga dunia upya, kila mtu ananisikia. Zambi haiko. Vyenye viko mudunia mutabichangia na kila mtu. Furaha inaweza kuwa mingi mwenyewe wote. Vitu vyenye viko mudunia, mashamba zeziko zikilimiwa, zikitengenezewa, mimi nawaambia vyenye viko mudunia mutabifaa kitu. Furaha itabaua na mubikule muko na biona. Munielewe, tubadilishe dunia. Sikuje kuzikusanyia kwa vitu, sikuje kuwaongoza. Ninakuja kuwasikilizanisha gisi mutajenga dunia upya bila kwa mainchi na kwa malugha, mkikata upya shida zinaisha. Sikilivu mwema mwenye unanisikia mzuri, niambie, sio kama mko nanisikia venye niko nasema, aniulize ama anijibie. Nawashukuru wasikilivu mwema. Merci, merci, merci.